Hosana, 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 Hosana ndiye mbarikiwa. Jina langu ni Happy Mlinga. Usikose kutazama BKTV online.
Yes, bwana, mimi naitwa Nzoji. Leo tunakutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni mkubwa, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuongea naye kuhusiana na life yake, maana leo ndo mara ya kwanza kabisa tunamwona ndani ya BNK TV Online. Tutakwenda kuchonga naye na atatuambia pia historia yake nzima ya maisha yake. Sasa karibu sana, habari yako?
Nzuri.
Habari ya siku nyingi?
Njema.
Uko poa?
Kabisa.
Yes. Ndo mara ya kwanza kabisa tunakutana na wewe na tunakufahamu kwa jina la Happy Mlinga. So hilo ndo jina lako kabisa halisi au?
Kabisa. Ndio jina langu.
Yeah. Tutaka labda tufahamu kabisa wewe labda ulianza injili vipi, kwa staili gani, labda kwa sababu leo hii tunakuona unaimba kwaya za injili au unaimba gospel, so tunataka kujua labda ulianzaje labda kuanza kuimba.
Mimi nilianza kama kwaya. Nilianza kwenye kwaya, katoka kwenye kwaya nikahamia kwa group, kwa kikundi. La baadaye nikaja kuwa tu mwimbaji binafsi.
Okay. Mwanzoni labda ulivyoanza kwenye kwaya ilikuwa labda ulikuwa kwenye Calvary au ilikuwa ni dini gani ambayo ulikuwa unasali?
Mwanzoni hata sikumbuki, nisali kwaya nyingi nyingi, kanisa nyingi nyingi, lakini Methodist.
Nini?
Methodist.
Okay. Na katika hilo labda mpaka ukaja labda ukapata jina na kuanza kujitegemea mwenyewe, labda ni kitu gani ambacho kilikupush ukaanza kujitegemea na kuanza kufanya kazi zako binafsi?
Kwanza bidii, maombi kabisa yani. Hiyo ndio nguvu yangu.
Hivyo ndio vitu ambavyo vilikupush na ukajitegemea kuanza kufanya kazi za kujitegemea.
Yep.
Okay, kuna moja ya kazi ambayo tunaziona za kwako, na labda kabla tujaenda huko tunataka labda tufahamu historia yako fupi, labda maisha yako wewe kama wewe.
Historia yangu
Fupi tu ya.
Ipi labda?
Wewe ni labda umezaliwa wapi, ukaweje labda kiimani, vitu kama hivyo tunataka kujua.
Imani tena. Mimi ni Mkristo lakini nimezaliwa Kigoma. Lakini pia ila sema tu kuimba sikuanzia hapa. Kuimba nilianzia Msumbiji. So nikatoka kule nikaja, ujue kule wanaongea Kireno. Kiswahili na Kireno vitu viwili tofauti. Basi ikabidi nirudi hapa. Niliporudi hapa japo kulikuwa na ugumu ugumu, lakini nilikaza. Ndio maana nimesema bidii yangu na maombi vilinisaidia sana.
Okay. Ili kwenda Msumbiji labda ni kitu gani ambacho kilikuwepo labda mpaka ukaenda Msumbiji?
Kutafuta tu maisha. Nilienda tu kutafuta maisha.
Uliona mambo yamebana kidogo?
Ni kujaribu. Unaweza ukakaa hapo ukaona hayajakaa sawa. Unajua mambo yakienda vizuri inategemea na wakati. Hatusema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Watu wengi wanayumba kwa sababu hawajui wakati sahihi ni upi. Inawezekana mimi nilijua kwamba nikienda Msumbiji kule ndo naenda kutoboa, kumbe nilienda tofauti. Lakini basi nilienda na nikarudi. So mpaka leo.
Umesema kuwa pia ulizaliwa Kigoma then uko Dar es Salaam. We need to know ni kitu gani labda ulitokaje labda Kigoma na ukaja Dar?
Sikutoka Kigoma moja kwa moja, nilitoka Kigoma moja kwa moja nikaja hapa. Nilitoka Kigoma nikaenda Msumbiji. So nikatoka Msumbiji ndo nikaja hapa. Kwa ndivyo ilivyokuwa.
Ya, kuhamisha makao kabisa ya Kigoma na kuwa hapa, labda ni kitu gani ambacho ulikiona ukaona kwamba hapa ndo pazuri zaidi kuliko Kigoma?
Kwanza hapa kuna watu wengi, lakini pia ukiangalia vizuri mziki hapa unaenda sana. Lakini pia ni sehemu ambayo ya tuseme tu mziki tu hapa unaenda. Nikaona nikienda kule siwezi kuwa na hatua, siwezi kupiga hatua sana. Hata kama ningerudi kule, ningerudi hapa tena. Basi nikaona haina haja ya kurudi kule, ni bora nikae hapa. Yeah.
Yeah, tulikuona ukiwa na Christinashusho mkiwa pamoja, lakini right now tunaona kwamba hamko pamoja, labda ni kitu gani ambacho kilipush hapo kati?
Kwa upande wangu hamna kitu chochote. Isipokuwa wakati anaanza huduma aliomba nimsaidie. Na nilikubali kumsaidia. Na wakati nilipoona kwamba huduma yake imeshasimama, basi ikabidi nirudi kule kule nilikotoka, ambapo kwa sababu nilikuwa na kanisa langu kabisa.
Lile alikuwa kanisa, ina maana lile tulianzisha. Na kama mtu aliomba tumsaidie, tulimsaidia. Ukifuatilia mwanzoni tulivyoanza tulikuwa wengi na wote tuliomba tufanye nini? Tumsaidie. Sasa tulipofika mwisho tukaona kwamba hapa kanisa limesimama, ikabidi turudi tulikotoka. So ndio hivyo. Lakini hamna shida.
Kwako ilikuwa ni support tu ya kuweza kusimamisha kile alichokuwa anakifanya.
Hakika ilikuwa ni support tu.
Kwa kitu kingine.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa sasa labda mazungumzo yenu, labda tuseme labda hata kwa simu anaku-DM au unam-DM au vipi na kwaje, labda kwa sababu tunaona kuna ukimya, tunahisi labda hakuna hata mawasiliano kati yako na yeye.
Kusema ukweli hatuna mawasiliano. Lakini pia hatuna ugomvi. Si unanielewa? Hatuna mawasiliano lakini pia hatuna ugomvi.
Unalielezaje labda hilo? Hamna mawasiliano lakini hakuna ugomvi.
Najaribu kutafuta neno zuri ambalo litaweza kuingia kwenye masikio ya watu. Nilivyomaliza huduma pale Dreamers, nilirudi kwenye kanisa langu, lakini bado tuliendelea kuwa kama ndugu, kama wapendwa. Lakini kwa sababu siko pale, si unanielewa vizuri? Kwa sababu siko pale na kwa sababu yeye hahusiki kwenye huduma yangu na mimi pale nishamaliza kilichonipeleka, haina haja. Ila tukikutana tunasalimiana kama kawaida, tunacheka kama kawaida, lakini si kwamba tuna ule ukaribu wa sana. Hiyo ilikuwa ni kusaidia ujue binadamu kama huduma haziko pamoja. Kwa hiyo inabidi kuwe na hivi ili watu wabaki na mipaka ya heshima.
Kwa hiyo labda ikapush kabisa yeye, yani unashindwa hata kumwambia unaendeleaje nini kitu kama hicho, au yeye labda kusalimu mnaendeleaje nini kitu kama hicho.
Oh. Kumbe ndio hicho kilitakiwa.
Hicho ndio nitaka nijue sasa pia.
Hicho hakipo, hicho hakipo. Hicho kwangu mimi hapa hakipo.
Hata hicho hakipo.
Sikumbuki hata ni lini kama nilishai kumsalimia. Lakini watu wengine wa pale niko vizuri nao, watu wengine niko vizuri nao. Lakini yeye hata tukikutana tunasalimiana. Kwanza kumbuka sisi ni ndugu. Naelewa hili. Kwa hiyo hatuna ule ukaribu kwamba tunaweza tukapiga story kama zamani. Lakini hatuna ugomvi. Wewe fuatilia, ingilia kati kabisa. Sina ugomvi na dada.
Ya, kuna comment nyingi nyingi ambazo tunaziona katika mashabiki wako ambao wanasema kwamba Happy Mlinge ambaye labda alikuwepo zamani na huyu wa sasa ana utofauti mkubwa, kuna utofauti mkubwa sana wa uimbaji ukiwa ulivyokuwa unaimba zamani na leo unavyoimba, kuna utofauti mkubwa. Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kubadili style kabisa na ukaja kisasa sasa?
Sasa hii wakati unaenda, kadri wakati unavyoenda ndivyo tunavyokuwa kisasa, si? Angalia kizazi hichi sana, kipindi cha zamani ambao walikuwa wanasikiliza nyimbo sana ni wazazi, tuseme kwa lugha hiyo. Utakuta mzazi anasikiliza wimbo, ina maana zile nyimbo anaweka kwenye majumba, unakuta CD zinapiga humo ndani, lakini sasa hivi ni vijana tu huko mtandaoni ndio wanasikiliza. Basi nikaona walichokipenda vijana, tunaenda nao hawa wao, kwa sababu ndio kizazi ambacho tunakitaka kije kwa Yesu. Ndio ilikuwa sababu yangu ya kwamba.
Okay. Lakini pia kuna watu ambao wanatamani labda ungerudia kwenye style za zamani zile, maana ndo zilikuwa nyimbo sijui zilikuwa zina walikuwa na yani wakisikia sijui walikuwa na feel nini, labda walikuwa wanatamani sana labda ungerudi kabisa kwanza kufanya zile ambazo kabisa walikuwa wanazitamani sana zile nyimbo.
Lakini si nipo huko. Hivi sana ukisikia iko mbali na zile? Haipo mbali. Acha wainuke, haipo mbali. Yaani ni mle mle tu. Naweza nikabadilika kwenye wimbo mmoja, mbili, tatu narudi kule kule.
Okay.
So sijaenda sana, niko pale pale.
Yeah.
Sijajua wao wanataka nini. Sijajua.
Okay.
Sijajua.
Yeah, sasa hivi kuna vitu ambavyo viko katika mitandao ya kijamii kwamba nimesikia sikia tu kwa watu, lakini nataka nijue ukweli kutoka kwako.
Kipi hicho?
Nimesikia kwamba ndoa soon.
Hiyo kweli. Hiyo.
Unafunga ndoa siku hizi?
Nafunga. Nafunga kabisa ta.
Ila hatujamjua ni nani.
Mjajua, mtamjua.
Hatujamjua ni nani.
Mtajua bwana, mtajua. Siku ikifika mtajua. Sana mficha mpaka lini?
Watu tumeona hata kwenye vidole huko tayari.
Hii kawaida. Hii ndio inaanzaga jamani. Lakini soon tu. Kwa sababu ndoa inafungwa hivi karibuni ndani ya mwezi huu. Basi kila mtu atege sikio lake.
Mwezi huu.
Chake. Mwezi huu tarehe 30 send off.
Kadi bado. Hatujapata kadi.
Nishatuma bwana, mimi nishatuma. Nishatuma. Wewe fuatilia tu utakuta hii kadi ipo. Kweli kabisa.
Kadi tayari eh? Okay, ila pia kuna watu labda Tuko nao sasa hivi lakini wanashindwa kuelewa, je, ni Happy Mlinga mwenyewe ambaye tumekutana naye, labda ungewapa hata kichapo kimoja tu cha kwako ili at least watu waweze kujua kabisa ni yeye ambaye tumekutana naye.
Kama kipi? Wewe chagua.
Chochote, chochote kile ambacho unaona kwamba nikipiga hichi hapa watajua ni yeye.
Wewe kama unavyojua unadhani wao wanapendelea wimbo gani?
Watu wanapenda nyimbo zako zote zile, lakini pia ungepiga moja tu, at least hata moja.
Sijui nipige wimbo gani jamani, sijui nipige wimbo gani maana ukipiga kisasa wanaumia, ukipiga kizamani wengine wanasema ah, hivi sana naimba nini sasa? Sasa sijui niimbe ipi jamani. Mngenichagulia basi.
Basi poa, mimi nachagua imba Hosana.
Haya sawa.
Okay, let's go.
Hosana, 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 Hosana ndiye mbarikiwa. Hosana, Hosana, Hosana ndiye mbarikiwa.
I say, right sana. Nimebarikiwa na mimi leo.
Amen, amen. Kinitishe nini kwa mfano? Bwana ameketi ndani yangu, shetani kawekwa kwa mabano, ana nafasi tena kwangu kwa Yesu, huku tunatwanga ni fulu bando. Tuko bwerere.
Yeah. Labda epi labda kwa haraka haraka labda ikatokea tarehe ya ndoa imefika kukawa kizuizi, labda ndoa isikuwepo, unaonaje? Kwa haraka haraka
Ila leo umeniweza. Kwa haraka haraka isiwepo.
Isiwepo, yaani siku yenyewe ile ile.
Tunamwachia Mungu.
Unafanyaje kwa upande wako?
Namwachia Mungu. Namwachia Mungu labda kapanga.
Wewe utaumiaje? Utaumia kiasi gani labda kwa upande wako wewe?
Kibinadamu lazima. Kibinadamu lazima uumie. Lakini upande mwingine nitajua ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hakuna kitu chochote kinaweza kuja kwenye maisha yako bila mpango wa Mungu. Yo.
Kwa Mungu ndo ana plani kila kitu.
Yep.
Yeah. Yes, labda kwa haraka haraka unaweza kuambia nini labda watazamaji wote wanaokutazama pia na mashabiki wako wote kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa watu wanaotutazama au wanaonitazama mimi Happy Mlinga, kila nilikuwa naomba tu kila chochote nitakachokitoa kubaliana nacho, kwa sababu sijawahi kuimba wimbo wa kumsifia mwanadamu. Kwa hiyo kila ninachokifanya namsifu Mungu. Kwa hiyo wakubaliane nacho, hata kama wimbo haujambariki atoe support tu. Hiyo tu inanitosha mimi.